Ndio hivyo mpenzi mtazamaji, tumeng'oa nanga katika awamu hii ya Ukumbi wa Siasa. Jina langu Elizabeth Mutuku. Kumbuka siku zote unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Na katika siku za hivi majuzi siasa zimenoga kutoka ODM hadi makubaliano ya serikali ya kaunti ya Nairobi na serikali kuu. Hii leo katika Ukumbi wa Siasa tunasema na mbunge wa Lang'ata Phelix Odiwuor maarufu Jalas, lakini ambaye pia ametangaza kuwania useneta katika kaunti ya Nairobi mwaka wa 2027. Karibu sana Jalas.
Liz, unakosea unaposema kuwania.
Ehe.
Mimi ndio seneta wa Nairobi.
Mwaka wa 2027.
Inshallah.
Alright, shikilia hapo. Nitaanza moja kwa moja, lakini mwanzo ningependa tukupeleke katika safari yako. Emmanuel Inonda, nipe hiyo sauti ya kwake. Ehe, wakati ambapo pia tukumbuka Phelix Odiwuor ni mmoja wa wale ambao wamekuwa wacheshi, comedian, lakini pia hii leo ni mbunge.
Sema weka mawe. Sema weka mawe.
Jalas.
Ehe.
Mawe ile mimi najua ni affordable housing.
Ehe. Ehe.
SHA.
Ehe.
Kazi mtaani.
Ehe.
Nyota.
Ehe.
Hiyo ndio mawe mimi naelewa.
Ehe. Lakini sasa kuna mawe mpya. Kuna vijana wawili.
Ipi tena?
Kuna vijana wawili.
Yes.
Mmoja anaitwa Majembe, mmoja anaitwa Mbavu the Destroyer.
Ehe. Ehe.
Ehe, wanakutana tarehe 4 mwezi wa 4. Tumewapatia 1 month ya kutrain. Sasa lazima uwekelee mawe.
Na si affordable housing.
Si affordable housing.
Na si Nyota.
Na si Nyota. Na si SHA.
Na si SHA.
Hii
Hata sio soko.
Sio soko pia. Hii ni mawe tofauti. Sema ni mbaya.
Tunasema ni mbaya. Tofauti ya Jalang'o wa ucheshi ama comedian, mwanahabari na mbunge ni ipi Jalas?
Kuna tofauti kubwa sana. Lakini ni ndogo zaidi kwa sababu ucheshi, wanahabari na siasa ni huduma kwa wananchi. Isipokuwa sasa unapokuwa mwanasiasa kuna watu wengi wanakutegemea, na ile wanakutegemea kuwapa mwelekeo kama kiongozi, tofauti sana na wanahabari. Lakini hata kuwa mwanahabari wengi bado wanakutegemea wewe Liz kuwapa habari na kuwajulisha. Sasa sisi pale ni kutunga sheria, kutatua, kuleta suluhisho kwa kero mbalimbali ambazo wananchi ambao wamekuchagua kuwawakilisha wanakuambia. So haina tofauti kubwa.
Haina tofauti.
Ndio. Alafu mimi tu siku zote mimi ni mtu mwenye furaha, mtu mcheshi. Huwa sipendi sana mambo ambayo inanifanya niwe na huzuni. So unaponiona wakati wote, jua kuna furaha, kuna mbwembwe, kuna mambo mengi tu.
Wakati tunazungumzia mbwembwe, furaha, wengi wameniuliza wakati wamekuona utakuwepo hapa. Ni hatua gani, ni kipi ambacho umefanya kwa wale wacheshi wenzako na wanahabari kuboresha maisha yao kupitia utunzi wa sheria?
Unajua tayari kuna sheria nyingi sana za kuwalinda wanahabari, kuwainua wanahabari. Ni tu ile tumejaribu kupata zijulikane zaidi na zifikie wanahabari ili wao wenyewe pia wajue nafasi ambazo ziko katika sheria ambazo ziko. Nikisema kuwa tena kuna sheria ambazo nimejaribu kusukuma nini, itakuwa nadanganya, kwa sababu hata yale sheria ambazo tayari zipo tayari wengi bado hawajafikia. Lakini ile muhimu, ile kubwa zaidi ambao anytime mimi napigania ni ile freedom.
Wakati tunazungumzia freedom, Wanahabari wamekuwa attacked many times wakati ambapo umekuwepo bado ukiwa mbunge.
Freedom ya wanahabari. Kweli.
Hawajakusikia sauti yako, hawajaisikia Jalas, hawajaisikia.
Unadanganya. Kwa sababu last year katika hiyo freedom of nitasema freedom tu ya wanahabari, Freedom inaitwaje kwa Kiswahili?
Sidanganyi. Uhuru wa wanahabari.
Uhuru wanahabari. Mimi mwenyewe nilisimama nikaongea wakati kulikuwa na maandamano, nilijitokeza nikasema wanahabari waachiliwe, walete habari. Wakati kulikuwa na downtime, ile internet ilipokuwa imefungwa, mambo kama hiyo, mimi mwenyewe nilisimama katika floor ya bunge na kuikashifu sana na kuitaka uhuru wanahabari ukue.
Yes.
So yote 9 10 nimesimama na wanahabari, ndugu zangu.
Wengi wa comedians ambao wamekuona leo wameniambia ambia Jalas ametusahau. Manake wanasema vile ni kwa kuwa loyalties zao ni kitu ambacho wanazungumzia sana. Ninajua zipo sheria, lakini unajua
Ukweli wacha nikwambie, wanamuziki wako na zile kundi vikendo zao ambao wanaisambaza ile miziki yao na talanta yao na wanapata pato zao.
vikundi vyao
Wacheshi hawajakuwa nayo kwa muda. Tulijaribu kuiform hata wakati mimi mwenyewe nilikuwa mcheshi, lakini unapata kama kwa kila mtu anajiona, jamani, nikipatiana kazi zangu niende nisimamiwe na mtu mwingine, inakuwa ngumu. Hata wengine hawataki hata kuwa na manager, unajua. So inakuwa ni almost a personal thing. Alafu ukiona wacheshi wengi nchini wanapenda ile kuevolve. Mtu ni mcheshi leo, amepanda kidogo mwanamuziki, kesho ameingia kwenye skit. So kumpata na kujua anataka kufanya nini yeye mwenyewe inakuwa ni ngumu sana. So bado naweza wahimiza kama wanaweza kuiform ile kikundi chao ambao wataweza kuwa naisambaza royalty zao. Lakini kitu ambao tunajaribu kusukuma zaidi ni kuwa platforms mingi mingi, kuwa Facebook, TikTok, Twitter zianze kumonetize hapa Kenya. Unajua hapa Kenya bado ipande.
na ile percentage ipande,
Unajua hapa Kenya bado monetization bado is not clear. Unajua kama Meta bado hawajaanza kulipa watu wengi ambao wana post katika Facebook, katika WhatsApp nini, content creators wanafaa sasa waanze kulipwa.
ni kitu ambacho unafuatilia.
Tunafuatilia sana. Isipokuwa rais tayari alikutana na timu ya Meta hapa na alikuwa amesema kuwa mwakani watakuwa wameanza kuimonetize.
Niruhusu niingie katika siasa sasa.
Okay.
Felix Odiwuor, yani Jalas, umekuwa mbunge wa Lang'ata kwa huo wakati.
Yes.
Ni yepi ambayo unaweza kuambia watu sasa tayari unataka kushift? Umeachieve pale Lang'ata
Kwanza kabisa ni kushukuru sana Wanalang'ata kunipa jina mpya, naitwa Mheshimiwa. Kumbukumbu za nchi na hadithi za nchi zikiandikwa leo hii, jina langu litakuwa katika ukurasa moja au mbili kama aliyesimamia ama aliyewakilisha Lang'ata in the 13th Parliament. Tulipoingia Lang'ata, shule ambazo zilikuwa chache sana. Saizi tuko na shule mbili mpya ambazo zilianza from scratch in the past 2 years. The Booth School tulienda tukapata wafadhili PCA Booth, tukaijenga shule ambayo inawabeba wasichana 600. Tunapoongea saizi ni mwaka wao wa pili, na wote wenye waliingia wa kwanza 230, wote wasichana kutoka sehemu mbalimbali hapa Nairobi walilipiwa school fees wote, shopping na kila kitu. Hiyo ni shule tu. Tunapoingia Nairobi West pale kuna shule mpya ambayo inajengwa mpya from the scratch. Kongoni Secondary School South C, the only public school ndani ya South C. Saizi nilipata wakiwa watoto 23 kwa sababu ilikuwa nyumba haijaisha. Saizi wako watoto zaidi ya 600. Tumemaliza shule, kila kitu, vitabu, labs tumemaliza pale. Hadi basi niliwapelekea juzi kwa mara ya kwanza wamepata pa.
yale ulioahidi, ukiangalia kwa 100% unaweza kusema umefikia?
Bado nilikuwa nakwambia tu shule tu, hiyo ni kwa masomo. Shule zote ndani ya Lang'ata tunapozungumza, primary school are all JSS certified. Tuliweka maabara kwa kila shule pale ndani ya Lang'ata. Hiyo ni masomo tu, na kwa basari peke yake we've given up to almost 200 million kwa basari kwa wazazi wa Lang'ata. Tunapoingia kwa mabarabara, siwezi sema mbunge kazi yake ni kujenga barabara. Hiyo si kazi yetu. Kazi yetu ni kutunga sheria na kuhakikisha kuwa pesa ambazo zinatumwa na uwakilishaji na ile oversight, kuhakikisha kuwa pesa ambazo zinatumwa zinatumika vizuri.
Kuna uwakilishaji.
Pesa ambazo zimetumwa kwetu za KeRRA, tumefanya up to 56 roads zenye main roads na za estate ndani ya Lang'ata. Hii mwaka peke yake kutokea next week tume request barabara kama 7 ambazo tayari zimekuwa advertised na zinaendelea. One of the biggest things, kero kubwa ambayo ilikuwa Lang'ata nilipokuwa naingia ilikuwa ni kero la maji, kwa sababu maji yetu inatoka Kabete and it is gravity pumped, inatumwa tu na gravity na inapitia Kibra ikikuja juu. So pale Kibra tu ndugu zangu nao walikuwa na choma choma ma pipe zao, so maji haifiki. So the first thing we did was ni kuichukua ile pipe yetu, main pipe ya Lang'ata, kuiweka na kuislab na kuweka simiti for 2 kilometers. Isipokuwa wezi wa maji nao ni wale wale walienda kule 2 kilometers nao wakaanza kuchomelea pale. Lakini tuko na hii kitu mpya inaitwa the Northern Water Collector, na saizi wengi wa Lang'ata wanaziona pipe mpya ambazo zinawekwa ili maji isiwe kero tena ndani ya Lang'ata. Na hiyo ndio one of the things that mimi mwenyewe najivunia sana.
Ukiangalia wakati ambapo unasema unajivunia haya, kazi ya Lang'ata imekwisha, ndio ukaamua kutangaza useneta wa Nairobi. Wanauliza
Unajua ni mimi tu ndio nimetangaza, sijui watu wengine ambao wanawania kiti.
yupo tayari mwenye yupo katika useneta, na ndo hapo wanajiuliza,
Mi sioni kama yupo ukweli. Mimi sioni kama yupo.
is it an exit plan, mheshimiwa?
It's not an exit plan.
Yes.
Is seeing pahali kuna nafasi ambapo mtu alichaguliwa na hajaifanya kazi yake. Hapo ndio tukasema wana Nairobi wanahitaji uwakilishaji wa haki na mtu mwenye yuko pale.
Umemalizana na majukumu ya Lang'ata?
Huwa uongozi huwa kuwa unamalizana. Hata Rais Moi alikuwa uongozini miaka 24. Hakumalizana na shida za Kenya. Uhuru alikuwa miaka 10, hakumalizana na shida. Ni tu ati unakuwa na nafasi, unapoona kuwa kuna nafasi ya kuwakilisha watu vizuri zaidi. Wewe unajua Nairobi. Wewe unaijua Nairobi. Nairobi imeingia katika dimbwi la sahau, kwa sababu tuko na governor anafanya kazi yake, lakini oversight ya Nairobi, oversight Nairobi kumekuwa na gap kubwa sana.
Unasema umeona gap kwa oversight.
The oversight of the county government of Nairobi has had a very, very big space. Na hapo ndio tukasema watu na hii kazi nzuri ambayo tumefanya na Lang'ata tunaweza ifanya Nairobi mzima.
Wanasema you are being pushed ili kusettle agenda baina ya watu walio ndani ya opposition.
Mimi kama unanijua, hakuna mtu amewahi kunisukuma kwa chochote. Hakuna. Mimi nina ndoto zangu katika maisha. Mimi nataka leo nipige miaka zangu 5 nzuri kama seneta, watu wa Nairobi waione kazi yangu jinsi wanalang'ata walivyoona baada ya seneta. Mimi nakuwa governor, baada ya governor mimi ndiye rais.
Na swali letu siku
Ni safari rahisi sana.
hii ya leo, mheshimiwa, tulikuwa tumeuliza je, hii leo utampigia Jalas kura kuwa seneta? Nitakuwa nikikupa baadhi ya majibu ya wale ambao wamejibu siku hii ya leo. Ocheng anasema, Ocheng Odhiambo, tukiwa na Jalas tuko sawa. Eric Muridhi anasema I've seen him grow and he is very capable. Julius Opachu anasema mimi ni wa Embakasi South but never ever Sifuna all the way. Alisema ametumwa, so you know my stand. Huyo ni Pauline Nelly Florence. Mukunda anasema apart from supporting finance bill, he has never said anything else in parliament.
Really? Niliona mtu akisema kuwa mimi sijawahi ongea bunge. Iliniuma sana, nikasema propaganda jamani. Ni tu siku 3 tu nimetangaza useneta, tayari mnaanza kuwasema siongei bungeni. Mimi naongea bunge na nachangia sana. Kuna bills 2 zangu bado nazisubiri hadi leo na ziko kwenye inaitwa order book ambao zinakuja, lakini kwa kuchangia mambo ambayo zinakuja katika bunge, kama wewe unanifollow utaiona kabisa nazipost kabisa nikiwa bungeni naongea, na naweza kukuonyesha wewe tukiwa hapa, na si mara moja si mara mbili.
Unaamini hivi ni vita vya kisiasa tu?
Sio vita vya kisiasa. Najua tu kuna watu tu tayari wanataka kukudiscredit na kusema hawezi, hawezi. Kwani wao wameweza wana nini jamani?
Turudi hapa.
Unajua ni Kitu ambao uelewi ni wiki ya pili tu tangu nitangaze nataka kuwa seneta. Wiki ya ngapi? Ya pili. Na tayari ndio gumzo mtaani. Manake ukinipa tena miezi zingine 3-4 na jinsi tunavyotembea huku nje. Kama saizi nimekuwa Westlands constituency, nimeongelesha grassroots leaders wao, nimekuwa Dagoretti, nimekuwa Dandora, nimekuwa Roysambu jana, nimekuwa Lang'ata kwangu leo hii. Kila siku tuko ground tukiwaambia what we want to do for the people.
Umezungumzia gap in oversight when it comes to county ya Nairobi.
Yes.
Ila tumemuona pia Sifuna haswa katika kamati za seneti akipambana na gavana, na pia tumemuona akiuliza maswali kuhusiana na
Wachana na kamati za wachana na kamati za seneti na kuuliza maswali. Wacha nikupe just one instant. Leo hii wakazi wa Southland, Lang'ata for example, wameipinga ile ujenzi ya affordable housing pale kwa bypass. Unajua ni nani anawakilisha hao katika koti? Seneta wa Busia, Okiya Omtatah, ndiye anawakilisha wana Nairobi katika hiyo kesi. Juzi tu nyumba iliporomoka na manyumba zimeanguka sana Nairobi. Hakuna hata huyo huyo seneta wako ambao unamzungumzia hata kutoa sauti na kwenda pale na kuongea katika bunge na kuanza watu wamelalamika ambazo hizi approvals ambazo zinapatikana zinapeanwa, na imekuwa big thing, nobody talks about it. Juzi hapa tu Githurai watu wamebomolewa, na ni kitu ambayo ilikuwa kwenye koti again and again and again. He never talked about it. Kuna mambo mengi tu naweza kukuambia. Leo hii Nairobi County inaenda kupatiwa another location na president, okay? For the first time akajitokeza akajiuliza, akaambiwa sikuambiwa. Hauwezi ambiwa kama huwa uulizi.
Unaamini Gavana Sakaja ametekeleza majukumu yake vilivyo?
Kwa mambo yake ametekeza, labda kwenye manifesto yake, lakini bila oversight. There's something bad inaitwa speed without direction. Speed without direction. Lazima kila siku ukuwe unachunguzwa, unaendelea vipi, kunaendelea vipi. Na kama Liz umeniuliza, sija kujibu mamangu.
Wakati ambapo
Wacha tu ni kujibu, alafu
Tuendelee. Tuendelee manake hilo hapo nina swali sitaki nisahau.
unajua kama utakuwa unaniuliza swali na kianza kujibu, unajijibu mwenyewe.
Ehe. No, nakuuliza lingine.
Ama unaweka swali nyingine.
Ninauliza swali lingine, tuendelee manake muda pia.
Muda tu watupe tu muda.
Jalas, tuendelee na hilo swali.
Nilikuwa nakwambia kama Secretary General wangu wa chama cha ODM amefanya kazi yake, I don't deny, but I can tell you kwa oversight ya Nairobi County kumekuwa na shida, na wengi watakwambia, wengi watakwambia. Labda kama kura zinapigwa mtandaoni atanishinda sana, lakini kama ni kukuja kwa ground na kusikiza kero za wananchi ambazo wanataka zipelekwe kwenye seneti isikizwe, basi hapo kuna kazi.
Ulipo hivi sasa na unasema Sakaja amefanya majukumu yake ipasavyo, akiomba hiyo nafasi tena utakuwa ukimuunga mkono?
Sakaja akiomba nafasi, sio mimi kumuunga mkono, ni wana Nairobi.
Ninauliza wewe kama Jalang'o, ninauliza wewe kama Jalang'o.
Nitakaa naye nione na nipime ratili mambo ambayo aliahidi na jinsi alivyoifanya, kisha tuamue, mimi kama mpiga kura, sio kama mheshimiwa kama yeye.
Nizungumzie hiyo Nairobi kabla hatujaondoka hapo, tuingie kwa Linda Mwananchi na Linda Ground. Kumekuwa na hii cooperation ambayo imetiwa saini hivi majuzi. Ni kitu ambacho viongozi wengi ama baadhi ya viongozi wanasema hawajahusishwa, na pia ikumbukwe NMS ilikuwepo, madeni ambayo yalisalia. Kauli yako kuhusiana na hili?
Unajua wengi wameingiza siasa sana katika hizi mambo, hii cooperation ambayo imeletwa. The national government inaisukuma na kuiongeza Nairobi County up to 80 billion. 80 billion shillings. And as we speak, another new 125 kilometers of roads ndani ya Nairobi County iko ndani ya hii corporation. Why would anybody Aseme hii ni kitu kibaya. There's no transfer of power ama transfer of duties or operations. Hakuna NMS ambayo imekuja. Ni Nairobi County imeongezwa pesa through the national government.
Ina maana hizi pesa hazingekuwa channeled kwa governor ama kwa county government na kisha zitumike.
Lazima kukue na njia ya pesa ikiwa inatoka kila pahali, lazima kukue na kuandikishana kwa hizi pesa zinakuja na hii na hii ndio kazi ambazo zinafanya. Na kwa hiyo cooperation tayari umeiona wamesema tunataka kuingia infrastructure, environment, garbage, kuongeza tu ile nguvu ambayo tayari Nairobi County iko nayo.
Kuna kitu kinaitwa public participation ambacho pia wameibua maswali dhidi yake,
Ndio ambapo iko katika katiba yetu na lazima ifanyike.
na siku ambazo zipo kabla ya hii cooperation kuanza kutekelezwa ni kitu ambacho pia wameibua maswali dhidi yake.
Ndio kwa sababu imesemekana 14 days into public participation, ambazo tayari wengi wajumbe tayari wameanza kuulizia kule nje. Public participation sio kupigia watu nini inaitwaje kipenga na kujeni kujeni. Public participation kuna forums nyingi tu ya kwenda kuulizia, lakini kwa sababu hii ni iko public participation iko katika katiba, lazima itafuatwa tu. Ndio.
Huu seneta ambao unatafuta ni kwa chama cha ODM, ni kwa chama cha UDA?
Mimi natafuta seneta kwa chama cha ODM.
ODM ambayo iko na saizi two factions zenye they are very far, ama iko na makundi mawili.
Yes. Hakuna two factions, hakuna two factions ya ODM. Usiwahi ambiwa kuna factions yoyote ya ODM.
Mheshimiwa,
ODM kulingana na katiba, ODM party leader ni Dr. Oburu Oginga. Okay? Tulia tu nikupeleke polepole. Chairperson akiwa ni Mama Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay. Ukiwaona hao basi umeiona ODM.
wakati tunazungumzia hili
Kwa sababu unapozungumza kuwa kuna ODM nyingine, sijui unasema gani?
ni ODM moja, sijasema ni mbili, ila kuna makundi mawili.
Hakuna makundi, hakuna.
Kuna Linda Ground ambayo inaongozwa na Daktari Oburu Oginga na kuna Linda Mwananchi ambayo ina wale wengine very young.
Hebu nikuulize, hebu nikuulize. Je, umewahi muona mtu ambayo si mwanachama wa ODM katika siasa ama ground nini katika mikutano za siasa za Linda Ground?
Tumewaona, hatuwezi kujua ni nani mwenye si mwana.
Hapana, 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 nitajie mtu mmoja.
Tumeona watu wakiwa tu wamevaa kofia, hivyo basi siwezi
Na mimi naweza kukuhesabia watu wengi sana ambao si wanachama wa ODM ambapo wako katika ile Linda Mwananchi.
ehe. Na hiyo Linda Mwananchi
Wengi tu, wengi tu ambao si wanachama, kumaanisha ile sio ODM, ile ni vuguvugu tu yao ambao wanajiita Linda Wananchi. Lakini tunapoingia ground ni wananchi tunakutana nao. So sijui wananchi ambao tunakutana nao sisi hatuwalindi ama hao ndio wanawalinda zaidi.
linaongozwa na SG, manake kwa sasa ni SG, manake bado mahakama
Hapana, hapana, huyo CHC, CSG, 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 SG wa ODM tunapozungumza saa hizi ni Mheshimiwa Catherine Omanyo.
ilimpa afueni ya muda.
Catherine Omanyo ambaye ni women rep wa Busia County. Huyu ndio SG. Na hebu muulize huyo huyo Sifuna na hata mcheze kanda, alipoingia kwa SG nani alimchagua? Kura ilipigwa wapi akaingia? Ilikuwa ni takeover.
Ina maana ulikuwa una support ama unaunga mkono kutimuliwa kwa Sifuna?
Si ati naunga mkono, naunga mkono anything the NEC. Unajua executive committee ya chama inasema, siko katika katiba ya chama. Ndio kitu chama imesema, ndio mimi nafuatilia.
Kumbuka NEC delegates meeting haijafanyika bado kuratify vitu vyote.
Yenye ilifanyika Mombasa ilikuwa ni nini?
Kumbuka kuna national delegate meeting ambayo imeandaliwa
Yenye ilifanyika ni yenye ilifanyika tusi, hiyo itakuja, hiyo itakuja.
mwezi wa Machi, mheshimiwa.
Let me tell you, the apex of any party ni nini wewe? Ni hiyo NEC hiyo ambao walikuwa wapi? Mombasa. Unanipata? Na inaniuma sana kwa sababu huyo huyo SG ndiye aliye mweka Oburu kwa kiti. Kuna picha mpaka amesimama hapo akimvisha na kusema huyu ndio party leader wetu. Tukiwa Mombasa, hata tukiwa katika mikutano zote za Mombasa, baadaye akaamua kuwa huyu si SG, huyu si party leader. Kumaanisha hii ni siasa tu.
Mambo ambayo anaibua
Na unajua yumba yumba mingi katika Katika wanasema mbuyu ukianguka. Alipokufa Baba Raila Amolo Odinga, unanipata? Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Imefungua chapter tofauti ya kisiasa ambapo tuko katika kitu pilot atakwambia turbulence, turbulence, ile ndege inayumba yumba. Very soon ODM itaingia kwenye cruise, cruise. Na pap, hapo ndipo tutakuwa tuna form the next government.
Unaamini kwamba wale wanaamini kwamba ODM inastahili kukua na mgombea wa urais ifikapo mwaka 2020,
Ndio, ODM itakuwa na mgombea kiti,
na nyinyi mnaamini hicho ndicho kitu ambacho kinastahili?
itakuwa.
Kila mtu wa ODM anasema mimi baba aliniambia hivi, mimi baba alisema vile, mimi wewe baba alikuambia nini?
Mimi baba aliniambia, ushawasikia nikiongea? Kila mtu anaamuka hapa anasema baba aliniambia, baba aliniambia.
Ningependa kusikia.
Kitu mimi najua baba alifanya, alituacha katika broad based government.
Alikuambia nini?
Siwezi kukaa hapa na nikaanza kudanganya ati baba aliniambia. Mimi baba akiongea na nikijua alituacha kwa broad based government.
Niruhusu nisome mbili tatu kabla nikuulize swali la mwisho.
Soma, soma.
Mimi ni vota wa Lang'ata, huyu ni Kenny Mbenzi, na siwezi hata akirudi Lang'ata. Jalang'o ni home nyumbani.
Basi.
D-Weeks Canada 1 anasema huyu ameharibu siasa yake sana. Yet is something cheating him, he is making the right decision. Charles Mwita anasema enzi zile, but saa hii juu anapinga my prezo. Willy anasema Jalang'o ataingia very early in the morning. Pauline anasema alisema ametumwa, lakini ningependa kusikia kitu kimoja. Umesema wewe haujaambiwa, wewe haujasikia, lakini umeonekana kwa ukaribu. Wewe ni kati ya watu wa kwanza ambao waliingia kwa urafiki, usuhuba na Rais William Ruto. Unaamini 2027? Mwanzo tupeleke kwa urafiki wako na yeye, mpaka nimeona
Urafiki wangu na rais hauanzi na siasa, inaanza kitambo sana, hata kama bado mimi mwanahabari. Nakumbuka nilikuwa namfanyia ma interviews kitambo pale tukiwa tu maswaiba tu, na hata baadaye akawa rafiki yangu, isipokuwa sasa wakati nilikuwa nasimama, nikasimama na chama ambayo
hakutaka.
hakuitaka, kwa sababu mimi nilisimama na ODM nikamshinda ndugu yangu PS Korir, ambao tena saizi ni rafiki yangu sana. Sijawahi amini siasa za chuki. Siasa ni urafiki. Siasa inaniuma sana ninapoona mwananchi anapigana na kutukana juu ya mwanasiasa. Inaniuma sana kwa sababu sisi wote marafiki tu, ni interest tu ndio labda tofauti. Wakati ule nilikuwa na wakati mgumu kujaribu kuambia watu kuwa hapa ndio kila mtu anakuja. Saizi wote walionipinga wengi tuko nao tena hapo hapo tu kwa rais yule. Kumaanisha mimi huona mbali. Hata hii mambo yangu ya seneta watu wengi wataichukulia tu kama mchezo. Lakini siku ambayo naapishwa nikisema mimi Jalang'o having been elected senator Nairobi, ndio utajua ujue. Na leo iweke hii tarehe, iweke hii kanda na utaiona siku moja.
Nitaweka hii kanda. Unaamini Rais William Ruto atashinda mwaka 2027?
Mbali sana, mbali sana, mbali sana, mbali sana, mbali sana.
Kipi kinakupa huo mtazamo
Unajua ile anasema atashinda, alishinda na 200,000. This time naona kama ni kama 2 million, 2 to 3 million. Sikudanganya.
ulipoketi?
Kitu ya kwanza, wewe umewahi tumia SHA? Haujawahi tumia. Lakini wengi watakwambia SHA haifanyi. Okay? Siku ambayo utakuwa mgonjwa ndio utajua SHA inafanya. Na Liz nakwambia jiandikishe, usije ukawasikiza watu.
Mimi siku zote ni memba.
Unasikia? Umewahi ishi kwa slum? Haujawahi ishi. Kuna wengi ambao wanaishi katika njia ambazo hata we mwenyewe huwezi kubali kwenda kuishi. Nyumba ina maji, nyumba ina choo, nyumba saizi hapa kwangu Lang'ata 4,800 houses zinajengwa, kisha another 23,000 houses zinaanza in the next 2 months. Watu wangu ambao walikuwa wanaishi katika nyumba ambao wananunua maji, wanatumia choo, wote tayari wako pale. Unajua walimu katika serikali ya Ruto tumekuwa wameandika zaidi ya walimu 100,000. Na ni wako
Na hizo ahadi unaamini ndizo zitamrejesha?
si wengi tu wanaiona na wataifanya.
Kauli yako ya mwisho kwa sekunde 30.
Jamani, tena haraka hivi kwa nini?
Ndio hivyo, ndio hivyo.
Sasa ndio tunaanza na unamaliza.
Ni at least imekuwa muda.
Kwanza kabisa ni kumwashukuru Wanalang'ata kwa kunipa nafasi ya kuitwa mheshimiwa na kuwafanyia kazi. I don't take it for granted. Na kazi bado tunaendelea kufanya, hata nikiwa sasa nauania useneti, naifurahia kazi ambayo tunaendelea kuifanya.
Uzuri ni kwamba nitaweka hii kanda na bado nitaendelea kukutafuta katika masuala ya siasa, manake ndio siasa zimeanza. Asante sana mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, kuamua kuwa nasi siku hii ya leo katika awamu hii ya Ukumbi wa Siasa.
Jamani, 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 siwache tu.
Naondoka.